Mabango wekupona ni mpango, hapa Yesu anatenda. GeorDavie jamani, GeorDavie jamani, GeorDavie jamani,
Ni Roho Mkuu, ni Roho Mkuu, ni Roho Mkuu, Roho Mkuu,
GeorDavie jamani, GeorDavie jamani, GeorDavie jamani.
ni Roho Mkuu, ni Roho Mkuu, ni Roho Mkuu, Roho Mkuu.
Mungu ametupa ngurumo ya upako, GeorDavie nabii mkuu Tanzania. Mungu ametupa ngurumo ya upako, GeorDavie nabii mkuu Tanzania. Mungu ametupa ngurumo ya upako, GeorDavie nabii mkuu Tanzania.
Haya, kijana wangu, kwanza wewe ukale 500,000 hii, mambo yarahisishwe kidogo, alafu maisha yako yazidi kuinuliwa. Amen. Jamani, nimefurahi sana. Kumbe mimi naendelea na majukumu yangu, wengine wanaimba GeorDavie jamani. Hatari sana hii. Sawa sawa.
Baba anaomba kutoa shukrani.
Shalom baba, shalom mama, shikamoni. Shalom askofu msaidizi. Kwa jina naitwa David Emmanuel Mlata, nimetoka Mkalama, kijiji cha Mwanga, Singida. Kwa hiyo ninaifuatilia huduma hii kuanzia mwaka 2019 nilipokuja hapa. Nilitamkiwa maneno ya kufunguliwa na baba, lakini nilishindwa kuactivate yale matamko. Kwa hiyo nimekaa nyumbani muda mrefu, nilifunguliwa kiuchumi. Baba aligundua kuna shida kiuchumi. Sasa nimekaa nyumbani muda mrefu nikiwa nafuatilia huduma hii mitandaoni. Kwa kweli baba, nakushukuru sana, nashukuru Mungu, huduma yako ni nzuri na nimeipenda. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2019 nikaamua kutunga wimbo, lakini ilikuwa ni kila siku naufuta, nabadilisha, nafuta, nabadilisha, natafuta maneno mazuri ya kukuambia. Lakini nashukuru mpaka kufikia Mei wimbo wangu ukawa umekamilika. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu idea yangu leo naenda nimeisema mbele ya watu kile nilichokiona hapa na nilichojifunza hapa. Baba, unajua Ngurumo ya Upako hapa tunakupenda na tunakuelewa vizuri, lakini kuna watu nje ya nyumba hii wanabweka, yani wakibweka wanatoa maneno ambayo sio. Sasa nimeamua ni kile nilichokijifunza na kukiona nikielezee kwa wale watu wanaopotoshwa waje hapo wapate huduma. Kwa hiyo nashukuru sana baba, na Mungu akubariki. Na nashukuru kupata nafasi kwa kuelezea huduma. Mungu awabariki sana wanangurumo. Asante sana baba.
Uzidi kung'ara, uzidi kung'ara zaidi. Mungu akuheshimishe tena na tena na tena kokote unakoenda. Amen. Kwa kweli wimbo ule ni mzuri sana. Nadhani kwanza utunzi wake umekaa vizuri, maneno yamepangiliwa vizuri sana na yameimbika. Yameimbika. Kila kitu kama ni chakula, kila kitu kinalika kizuri. Kwa hiyo nimefurahi.